La tatu ni washukuru na nyinyi ambao mmeacha yenu yote mkaja kutusikiliza hapa na mnastahimili jua na joto kali hili, lakini kwa kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad, asanteni sana kwa mapenzi hayo mnaonyesha Zanzibar. Ndugu zangu, tuko Paje, tuko wilaya ya Kusini. Wale wanaotoka mjini, nataka niwape siri moja ndogo. Hapo zamani CCM ilikuwa ikijinasibu kwamba mkoa wa Kusini Unguja ni ngome yake. Tana na ndugu yetu Hassan Jani Masud, mwalimu aliyosomesha mpaka Zanzibar ikafahamu yote, ueleza juzi. Pigeni makofi kwanza mwalimu Hassan Jani. Na ndugu yetu Issa Kheri, tulikuja Kusini kwa kazi ya kukiandaa chama kwa uchaguzi. Niwape siri, katika eneo ambalo sasa hivi ACT Wazalendo inaongoza kwa kujipanga kimkakati na ushindi, basi ni kusini ya Unguja. Kwa hivyo tunashukuru subira yetu na kazi ya Maalim Seif hatimaye imeifanya kusini imefungua macho na kutambua CCM ni chama cha madalali, hakipo kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar, na wamejiunga na msafara wa Zanzibari wenzao chini ya kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Wanasema kazi ni moja tu, kuiua CCM ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Sefu tena tena na tena, twende na Maalim Seif tena.
Baada ya salamu hizo, sasa ndugu zangu, naomba kwa sababu pamoja na kazi nzuri ambayo tumeifanya na imefanywa na watu wa kusini wenyewe, lakini bado tunao baadhi ya ndugu zetu ambao bado hawajatufahamu na wameng'ang'ania CCM. Hapana, kila mmoja na wakati wake wa kufahamu. Ni jukumu letu kuwaelimisha, na kwa hivyo naomba niwaambie ndugu zangu wa CCM wa jimbo la Paje na wilaya ya Kusini Unguja kwa ujumla wake, ndugu zangu, CCM haipo kwa maslahi ya Zanzibar. CCM ni chama cha udalali wa kuiangamiza Zanzibar na kuisalimisha kwa mkoloni Tanganyika. Na kama mnataka ushahidi, basi ushahidi mmeupata mwaka huu. Naomba niwaulize ndugu zangu wa CCM hapa Paje, nyinyi hapa katika miaka 10 iliyopita mlikuwa na mwakilishi wenu anaitwa Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, na kulikuwa na miaka 5 ya mwanzo mlikuwa na mbunge Mheshimiwa Mahadhi Juma Mahadhi, halafu katikati akaingia jamaa yangu mmoja anaitwa Jafar Jussa Sanya. Lakini nyinyi kwa kuwapima katika uchaguzi wenu wa kura za maoni mliamua kwamba anayekufaeni kuendelea kuwa mwakilishi wenu ni Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, na mlimpa kura nyingi sana za maoni kuongoza. Lakini kwenye ubunge mkasema jamaa yangu Jafar hana lolote alilifanya katika jimbo hili, kaligeuza kama shamba lake na kukutumieni nyinyi. Kwa hivyo ulipokuja uchaguzi mkampiga chini na mkamrejesha Mheshimiwa Mahadhi Juma Mahadhi kuwa chaguo lenu la mtu wa kuteuliwa kwa mgombea ubunge. Sasa nakuulizeni ndugu zangu wa CCM wa Paje, Chama chenu kilipokaa kufanya uteuzi wa wagombea, kilimteua Jaku? Kilimteua Jaku? Hakikumteua. Chaguo lenu Dodoma, kwenye machinjio ya Wazanzibari, kwenye makao makuu ya mkoloni, ikasema chaguo la watu wa Paje hatulitaki, wakakuleteni waliomtaka wao. Lakini kama hivyo haitoshi, angalau wangekufanyieni kwa mtu mmoja. Lakini ilipokuja nafasi ya ubunge, bado wakamkata chaguo lenu ndugu yetu Mahadhi, wakakuleteni waliomtaka wao. Wakati nyinyi mnajua kazi kubwa yake apewe, kazi kubwa ambayo Jaku kaifanya katika jimbo hili. Nilipokuwa barazani kipindi kile, mimi nilikuwa nikikaa kiti hichi na kiti hichi na Jaku. Najua mle ndani ya baraza akiletewa ujumbe tu kuna tatizo lolote katika jimbo lake, basi hapo hapo katoka kuja kushughulikia. Na nyinyi mnajua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Matatizo ya maji serikali ilishindwa, yeye alijitahidi kuwafikishia maji. Uongo kweli? Palikuwa na tatizo la kituo cha afya ambacho serikali imeshindwa kukihudumia, alisimama kuzuia bajeti kadhaa za Wizara ya Afya mpaka kituo kile kikapewa nafasi yake. Madawa ya hospitali akinunua yeye akikiletea kituo kile cha afya. Walikuwa wanashindwa kuhudumia wafanyakazi, akitoa mfukoni mwake kuwahudumia ili nyinyi mpate huduma. Mbali ya matatizo mengine chungu mzima, shughuli za kijamii zote hapa akizisimamia yeye, na michango tele alikuwa akitoa. Nasema nyinyi ndugu zetu wa Paje, na tupe haki yake katika kuhudumia, alikuwa habagui, uwe wewe CCM uwe chama kingine, yeye wote alikuwa anasema mimi nimechaguliwa kuhudumia wote, akihudumia watu wote.
Bosi wangu
Lakini na kipindi ambacho alikuwa mwakilishi na mbunge ni Mahadhi, walifanya kazi kwa pamoja vizuri sana, ikawa kufarikiana. Lakini la mwisho niwaambie katika hoja hii, ndugu zangu wa Paje, mnajua hasa kwa nini Jaku na Mahadhi hawakuteuliwa? Mnajua wote wawili walikuwa wanaumwa na Zanzibar na wakiitetea Zanzibar pahala popote. Mara hii makao makuu ya wakoloni Dodoma yaliamua ndani ya CCM wale wote waliokuwa wakisimama kidete kuitetea Zanzibar basi wakatwe katika kugombea. Ndio maana Mahadhi kakatwa, Jaku kakatwa, kila Raza walikatwa, kila Dimu walikatwa, kila Maalim Rashid Amani waliachwa, wote kwa sababu ya msimamo wao wa Zanzibar. Kwa hivyo utajiuliza kwa nini limefanyika hilo? Ni kwa sababu miaka mitano hii system ina lengo maalum la kukamilisha kazi yao wanayosema kwamba sera yao ni serikali mbili kuelekea serikali moja. Kwa hivyo hawawataki hata wale ndani ya chama chao ambao wanatetea Zanzibar. Sasa mimi ombi langu kwenu watu wa Paje, kama CCM walivyokuonesheni dharau wakawakata chaguo lenu, na nyinyi vibaraka wao walioleta wakataini kwenye sanduku la kura tarehe 28. Na kuombeni ndugu zetu wa Paje, hasa CCM, wakati umefika kufungua akili zetu, tukaungana pamoja Wazanzibari bila ya kujali itikadi zetu, bila ya kujali vyama vyetu, Kwa pamoja tuhakikishe tunachagua ACT Wazalendo ikakamilishe kazi ya ukombozi wa Zanzibar na watu wake wa Zanzibar. Tutapoijenga Singapore ya Afrika Mashariki, kila mtu ananufaika, na nakuhakikisheni chini ya urais wa mtu muungwana Maalim Seif, basi ukanda huu ndio ujitegemea hasa kwamba utatendewa neema pengine. Najua lengo lake Maalim Seif ni kuyatendea maeneo yote ya Zanzibar sawa sawa. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu Wapaje katika hili, ambao mnajua CCM imekutendeni katika hili, na nyinyi kaitendeni CCM tarehe 28, wakataeni vibaraka waliokuleteni, wachagueni wagombea wa ACT Wazalendo ili mpate kuonyesha heshima ya Paje na wake, kusudi ile kazi aliyokuwa akiifanya Mahadhi na Jaku iendelezwe kupitia wabunge na wawakilishi ambao tutawachagua. La pili, baada ya kumaliza hilo, naomba niwaambie ndugu zangu, uchaguzi huu ni muhimu. Uchaguzi huu ni chaguo kati ya chama ambacho kimejitolea kuwa sauti ya Wazanzibari, kuwa alama ya ukombozi wa Zanzibar ndani ya muda mfupi kilichotupokea ACT Wazalendo, na upande wa pili kuna chama ambacho kimethibitisha kwa miaka zaidi ya 43 kwamba kazi yake ni kuiangamiza Zanzibar, nacho ni Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu Wapaje na Wazanzibari kwa ujumla, una chaguo moja: kama unaipenda Zanzibar au unataka kuiangamiza Zanzibar. Jiulizeni, CCM ilitoa wanakindakindaki wa Zanzibar hapa kuwa ni wagombea wa nafasi ya urais. Kwa nini watawala hakuwataka wale? Kwa nini watu kama Shamsi Nahodha hawakupewa nafasi? Kwa nini watu kama Dr. Khalid hawakupewa nafasi? Wamemtaka kijana wa Mkuranga aje akamilishe kazi ya aliyemleta. Na nyinyi mnamuona, na nyinyi mnamuona kwamba hata Zanzibar akiona baraza za kahawa kasimama anashangaa, akiona Forodhani kasimama anashangaa, akiona vijana wa jua kali kasimama anashangaa. Vile alivyokuwa mgeni anaona watu wanauza mapapai pia anashangaa. Kiasi ashangae, kwa sababu Zanzibar haijui na wala Wazanzibari hawamjui yeye. Zanzibar imekuwa kwao wanajua wanapotaka nafasi. Kwa kujipongeza Wazanzibari wote, CCM na ACT Wazalendo tumeshikamana kitu kimoja kusema kijana wa Mkuranga lazima arudi Mkuranga, atuachie Zanzibar yetu. Ikiwa kapewa jili ya kuimaliza Zanzibar, arejeshe jili na alompa jili, arudi kwao, ajue Wazanzibari wa leo 2020 sio Wazanzibari. Wazanzibari wa leo, kike kiume, wake waume, vijana wazee, wote wanasema kitu kimoja tu, tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Kwa hivyo huyu kaletwa kwa kazi maalum, na bahati nzuri wenyewe hawakuficha. Juzi wametoa jarida, tizama mambo haya, Wametoa jarida wanaliita jarida la Mwinyi Kwanza. Tunasema vipi? Sisi Zanzibar kwanza, mengine yote baadaye. Lakini kwake na waliomleta wanasema jarida la Mwinyi Kwanza. Lakini katika jarida lile wameweka, wanasema nondo tano kuu za Dr. Hussein Mwinyi. Nondo ya tano hawakumung'unya maneno, wanasema anasimamia sera ya CCM ya serikali mbili kuelekea serikali moja. Hawakufita katika jarida lao, na Mwenyezi Mungu akawalani, wakalisambaza wenyewe, tukapata kuliona sote. Lakini haijatosha, achilia mbali na ajenda hiyo, kudhihirisha kwamba mtu huyu ameletwa hapa kwa kibaraka tu. Tazameni mkutano uliofanyika Mnazi Mmoja, yaani mpaka nani awe makamu wake wa pili wa rais anatajiwa na Rais Magufuli. Hawamkumsikia Magufuli? Hamkumsikia? Sikamsifia Mbarawa pale, kisha akamwambia anataka huyo ndio makamu wake wa pili wa rais. Sasa Wazanzibari mnataka rais ambaye mpaka mawaziri anapangiwa Tanganyika? Mnamtaka? Mnamtaka? Anatufaa huyu? Huyo ndio kijana wa Mkuranga na kazi alioletewa. Lakini sisi hatustaajabu kwa sababu sera ya serikali mbili kuelekea serikali moja, hii mtu wa mwanzo kuitangaza hadharani. Sera yao siku nyingi huko ndani, lakini aliyoitangaza hadharani kwa mara ya mwanzo alikuwa ni baba yake mwenyewe katika Bunge la Muungano mwaka 1994. Wakati ule wa hoja ya kundi la wabunge 55 G55 ilipozimwa hoja ya kutaka serikali tatu, wabunge wale wakidai serikali ya Tanganyika, alipokwenda kuwapoza Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati ule akawaambia hiyo sio sera ya CCM. Sera ya CCM ni serikali mbili kuelekea serikali moja. Na hatustaajabu kwa sababu mzee huyu ndiye huyu huyu ambaye alikuja thamani yake na fadhila zake kwa Wazanzibari akatuita vijibwa vya santuri. Au umesahau? Umesahau? Alituambia kwamba Wazanzibari tulipokuwa tukidai kura ya maoni kuhusu muungano, akasema sisi ni sawa sawa na vijibwa vya santuri, tunakemeza sauti za mabwana zetu. Hiyo ilikuwa ndio fadhila ya mlango aliopitia yeye wa Zanzibar, akapewa madaraka ya urais hapa, kisha akaenda akachukua madaraka ya urais wa muungano kupitia Zanzibar ilomlea. Fadhila za Zanzibar ilomlea ikawa ni hiyo, kupita sisi vijibwa vya santuri. Kwa hiyo sasa analetwa mwanawe aje akamilishe kazi. Mtakubali Wazanzibari? Mmelala kiasi hicho, mtakubali nini? Na tizama katika hilo, tizama katika hilo. Sisi tumetoa hoja, tulitegemea azijibu azikanushe, lakini kila akifungua mdomo anathibitisha yale tunayoyasema. La kwanza, sisi tumesema wewe unatangaza uchumi ulioupaka rangi unaita uchumi wa buluu, lakini huo uvuvi wa bahari kuu umetungiwa sheria ya muungano. Yeye kaja kukanusha, anasema nini? Unajua, anasema kwamba sio kweli uvuvi kweli umeingizwa katika sheria ya muungano, lakini mapato yatagawanywa. Yatagawanywa vipi?
Anasema 50% itatumika kuendeshea mamlaka. Mamlaka yetu, mamlaka ya bahari kuu yetu. Alafu anasema 50% iliyobakia 30 itakuwa Tanganyika, 20 ya Zanzibar. Sasa jumlisheni ile 50 na 30, jumla ngapi hapo? Jumla ngapi? Sasa bahari ukanda wote tu sisi Zanzibar, Tanganyika apate 80%, sisi tupate 20%. Ndio yupo kutetea maslahi ya Zanzibar huyu? Mnamtaka huyu? Anatufaa huyu? Lakini la pili, tumezungumzia swala la mafuta. Tumezungumzia swala la mafuta, akakanusha. Sasa tunapotosha sisi, lakini tazama ukanushaji wake, anasema kwamba katika mafuta tumetunga sheria yetu Baraza la Wawakilishi kutokana na nguvu tulizopewa na sheria iliyotungwa na Bunge la Muungano. Mpo Wazanzibari? Nikuulizeni hata kwa maarifa madogo, najua wengi hatujui fanya sheria, lakini kwa maarifa madogo umepata kusikia wapi nchi inayojiita nchi inatunga sheria kwa kukasimiwa madaraka na sheria nchi nyingine? Umepata kusikia je? Nimepata kusikia Baraza la Wawakilishi litunge sheria kwa sababu Bunge la Uingereza limetukasimia madaraka? Umepata kusikia je? Nimepata kutusikia tumetunga sheria Baraza la Wawakilishi kwa sababu Bunge la Kenya limetukasimia madaraka? Hakuna kitu kama hicho. Sheria inayotungwa kutokana na nguvu za kupewa na sheria nchi nyingine, hiyo si sheria, inaitwa kanuni. Haina nguvu mbele ya sheria mama. Kwa hivyo bado kijana Mkuranga, hujibu hoja zetu, unathibitisha hoja zetu kwamba wewe ni kibaraka wa Tanganyika, uko hapa kutetea ukoloni wa Tanganyika wa Zanzibari. Hatukutaki, hatukutaki, hatukutaki. Kwa hivyo hilo la pili katika muungano hawezi hata siku moja, na ndio maana anapata ukakasi. Maalim Seif mnamsikia kwa kinywa kipana kabisa, popote alipo hachafui maneno, anataka Zanzibar yenye mamlaka kamili, na akatuambia wazi wazi kwamba atamkabili yoyote atakiwa katika mamlaka Tanganyika kule, amwambie unataka tukae pamoja, tuwe na nchi mbili zenye mamlaka kamili, kisha tuunde ushirikiano katika muungano mpya. Kama hutaki, kila mmoja akae kwake, tugawane mbao. Analiweza kijana Mkuranga hilo? Analiweza? Hathubutu kulisema kwa sababu anaogopa mabwana yake. Yuko hapa kutetea maslahi ya wakoloni wa Tanganyika. Kijana wa Mkuranga hayuko kwa ajili ya Zanzibar na Wazanzibari.
Uko live sio? Sasa huyo anazungumza huku na huku, kwa nini usimweke kati?
Hilo lilikuwa eneo la pili kuhusu muungano.
Kwani ukamweka pembeni?
Eneo la mwisho nataka kulizungumzia, hapana, tuna ratiba maalum, tunataka na Maalim awahi ili awahi shughuli nyingine leo. Mikutano bado ipo, tunaendelea kuelimishana. Eneo la tatu, jiulizeni nyinyi kwamba huyu mtu tunaambiwa sana kwamba yeye ati ni mcha Mungu, ati mcha Mungu. Kwanza nikwambieni, hebu wale mnasoma dini kidogo, jamani, mcha Mungu ajitangaza? Umewahi kumwona mcha Mungu? Ucha Mungu ni siri baina ya mja na Mola wake. Ukiona mtu anafanya ria kujitangaza mcha Mungu, ujue huyo ni mnafiki, si yeye. Lakini Chukulia hivyo wanavyodai kwamba ndio wanavyosema ucha Mungu tungeupima kwa vitendo vyake. Leo uchaguzi ambao wanavyotarajia hawaliomleta, japokuwa haiwi kwamba ati uingize madarakani, unafanywa baada ya watu maelfu kwa maelfu kunyimwa vitambulisho vya Mzanzibari wasiweze kuandikishwa kupiga kura. Mmewahi kusikia katika meli? Sasa watu wanadhulumiwa haki zao, wewe unanyamaza kimya, manake umeunga mkono dhalimu ule. Ucha Mungu huo? Ucha Mungu huo? Lakini la pili, baada ya kukataliwa katika vitambulisho vya Mzanzibari, wakakatwa tena kunyimwa kuandikishwa katika daftari la kupiga kura ambalo ndio njia ya wananchi kuchagua serikali wanaoitaka. Sasa kama kweli mcha Mungu, watu wadhulumiwa wasiingie madarakani kwa njia za haramu, huo ucha Mungu huo? Ucha Mungu huo? Lakini kama hilo halitoshi, unatangazwa mgombea, tunakwenda kupitisha wagombea ubunge na uwakilishi, wagombea 8 wa ubunge wa ACT Wazalendo na wagombea 11 wa ACT Wazalendo wa nafasi ya uwakilishi wanainguliwa kinyume na sheria kwa dhuluma kubwa, na wewe mpaka leo umeufyata, unashindwa kugombea. Una Mungu huo? Lakini kubwa kuliko yote, haya tuseme yanakunufaisha wewe, kwa hivyo huyataki, lakini kubwa kuliko yote, leo mwaka wa 7 walimu wa Qur'an wanaodarisisha mashehe wa kutegemewa katika Zanzibar wamechukuliwa, wamefungwa katika magereza ya Tanganyika. Mmewahi kumsikia akisema lolote kuhusu mashehe wetu? Tangu kampeni zimeanza, mmewahi kumsikia akisema lolote? Anatupenda huyu mcha Mungu huyu? Acha kudanganya, huna ucha Mungu wowote. Wewe ni binafsi mlafi kama sisi mwingine wote katika nchi hii. Ni opportunity, unatafuta nafasi ukitumia rai za ujanja ujanja, lakini kama nilivyokuambia, Wazanzibari wa leo wameamka. Mambo ya kuvaa kanzu za misikitini na makoti ukafikiri utawadanganya Wazanzibari kwa kudengua kofia, si Wazanzibari hawa, si Wazanzibari hawa, si Wazanzibari sisi. Kwa hivyo hakuna la uchamungu, na hilo aliambiwa mzee wake alipokwenda Donge. Niwape kisa cha Donge? Mnakitaka kisa cha Donge? Na hiyo ndio nafungia hotuba yangu, niondoke ndio jukwaa. Mzee wake alikwenda Donge kule, akasema akusanyiwe wazee. Wazee wa wapi? Wa Donge. Alipokwenda, poleni jamani, najua jua kali sana, inshallah tumalize mapema turudi salama. Yasema alikwenda wapi? Alikwenda wapi? Alikwenda Donge, akasema akusanyiwe wazee wa Donge. Alipofika akawaambia kwamba nimekuja mzee mwenzenu, nimemleta mwenenu, nimemleta kina wenu Huseni mwenenu, mumpokee, mumsaidie, mumwombee dua, mumuongoze ili awe rais wetu.
Unajua, na baada ya kuzungumza nao alikwenda na zawadi kidogo awape wazee. Unajua wazee walimjibu nini? Wale wazee wakamwambia, tumekusikia vizuri sana bwana mkubwa, lakini Hussein si mwenetu, ni mwanao. Wakamwambia, Hussein si kijana wetu, ni kijana wako. Umemzaa kwenye raha, umemlea kwenye raha, ukamsomesha kwenye raha, ukamtafutia kazi kwenye raha, umempa ukubwa wa raha, na sasa unataka kumkamilishia raha zake, umpe urais wa nchi yetu. Sisi wenyetu tumewazaa kwenye shida, tumewalea kwenye shida, tumewasomesha kwenye shida, kuwapa kazi nchi hii shida, wanaishi maisha ya dhiki, na mwisho mmewapeleka Tanganyika kwenda kunyea ndooni kule. Wale ndio wetu, huyu wako mwenyewe, chukua uondoke naye, sisi tuko na wetu tumewapeleka kwenye ndooni Tanganyika. Na ule mzigo wake aliwapelekea, wakamwambia na huu chukua mwenyewe, nenda nao mzee. Ndio nikasema hiyo ni donge, Wazanzibari wameamka. Kwa hivyo haya waliomwambia ndio uhalisia wa mambo. Hapana cha uchamungu, hapana cha kuwajali Wazanzibari. Wazanzibari tumegeuzwa kama ngazi, uwe ACT uwe CCM, tumegeuzwa kama ngazi. Kila miaka mitano kujiwa tukadanganywa upya, wametuletea mabango nchi nzima, hati yajayo ni neema tupu. Neema sio yako wewe na mimi, ni neema yao wao, matumbo yao, familia zao na jamaa zao. Mimi na wewe tutabakia hivi hivi, maisha ikiwa CCM itabakia katika visiwa hivi. Na katika hilo ndio maana siku zote tulikuwa tukizungumza na ndugu yangu Mansuri akiniambia kwamba CCM ili nchi hii iishi, ili Zanzibar iishi, ni lazima CCM ife Zanzibar. Tupo? CCM ndio chama cha maangamizi ya Zanzibar. Kwa hivyo ili Zanzibar iishi, ni lazima CCM ife kwenu. Wito wangu kwenu Wazanzibari wote, tuache tofauti zetu zote. Tarehe 28 na wakitaka 27 tutakwenda sote kama wanataka kwenda wao. Wakitaka 28 tuhakikishe kazi moja tu, tunaizika CCM, tunaiondosha katika visiwa vyetu ili Zanzibar iweze kusimama na kuweza kuishi na kurejesha heshima na hadhi yake chini ya rais wetu anayetupenda visiwa hivi, mwana kindakindaki mwenye uchungu wa Zanzibar, si mwingine ni Maalim Seif Sharif Hamad Simba Wanyika. Mtamchagua Maalim Seif? Mtamchagua Maalim Seif? Mtamkataa kijana wa Mkuranga? Anayemtaka, naomba nisikize vizuri sana, anayemtaka kijana wa Mkuranga na ambaye atampigia kura mkono juu. Hayupo? Hayupo? Sasa naomba atakaompigia kura Maalim Seif mkono juu. ACT Wazalendo! Alipo! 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 Tulipo! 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 Maalim Seif tena na tena na tena. Leta vile vitu hapo. Vijana wachangamke hao. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Asante sana.
Pigieni makofi mengi sana sana sana. Mara hii chuzi moto, wali moto, sisi mtaungua kono la domo mara hii, hapana mashaka. Sasa naomba tusikizane kwa umakini mkubwa, umakini mkubwa, na kila mtu anyanyue simu yake, sawa? Nataka kutaja nambari maalum kwa ajili yetu sisi sote tunaotaka mabadiliko, sisi sote tunataka Zanzibar yenye mamlaka kamili, tuchangie chochote chama chetu kimalize uchaguzi huu, sawa? Kila ulicho nacho wewe changia, kila ulicho nacho changia. Nataja nambari hii ni ya Tigo, msikilizo uzuri, nitaje 0, andika 0673. Narudia, 0673, alafu 777 330. Nirejee au tayari? Nirejee? Haya, narejea 0 6 7 3 7 7 7 3 3 0. Ukiingiza hii ili kuthibitishie mchango wako umekwenda pahala halali na makini, itakuja ACT Jamii. Jua umetia kwenye chama cha ACT, na fedha hizi zitakuwa mikono salama chini ya naibu katibu mkuu Nasor Ahmed Mazrui. Tumeelewana eh? Haya basi, mimi nataka kumleta naibu, lakini nakupeni kichaka kimoja. Siku hizi wakubwa wanafungua mabanda nusunusu hayajesha haraka haraka. Mnakimbilia nini kufungua majengo hayajesha wakati rais anayekuja Maalim Seif atafungua kwa utaratibu? Nafikiria watu wa Kwahani wameshaambiwa watakuwa funguo, wakifunguliwa tu watachukuliwa funguo, maanake nyumba zikaliki. Lakini zifunguliwe, lakini zifungue. Vyote hivyo vya kukimbilia ili kijana Mkuranga asifungue amalize mwenyewe. Kijana Mkuranga ana 3% ya kura ya Unguja na Pemba katika uchaguzi ujao. Tunamleta kwenu kwa shangwe na vifijo na vigelegele, tumpokee mwenyekiti wa kamati ya ushindi ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa chama chetu na mwakilishi anayesubiri kuapishwa jimbo la Mwera Unguja, si mwingine ni Nasor Ahmed Mazrui. DJ ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, mapambano, mapambano, Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, ndugu Juma Duni makamu mwenyekiti, ndugu Sanani mshauri, viongozi wote pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kusini, viongozi wote mlio katika jukwaa kuu, wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Mpo? Mpo tayari? Asanteni. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru sote kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuruni nyote nyote kwa ujumla wenu kwa namna mlivyomiminika katika viwanja hivi vya Paje kuja kumsikiliza kipenzi chetu Wazanzibari Maalim Seif Sharif Hamad. Na kwambieni asanteni sana na hongereni sana, makofi kwa wingi. Kama tunasema kwamba Maalim Seif yuko ngangari kabisa, au sio? Hapa Kusini mashaka ni mengi, au vipi? Wawekezaji wameanza kuwekeza tangu mwanzo wa ufukwe mpaka mwisho wa ufukwe, au sio? Lakini je, wananchi wa Kusini wamefaidika nini na uwekezaji huu? Hayo ndio masuala ya vijana wetu wa Kusini wanajiuliza. Wao vijana wa Kusini wamefaidika nini na uwekezaji huu mkubwa ulioanza mwanzo mpaka mwisho wa ufukwe? Wamefaidika nini? Ukiangalia uvuvi hapa ni ule ule uvuvi wa asili, au sio? Bahari ipo kubwa, vijana wapo, lakini wapo wapo tu na vidaudau hivi wanahangaika na matanga, au sio? Lakini uvuvi hasa hapa haupo. Ni kwa sababu serikali ya CCM haina vision, haina uoni, haina uoni. Vijana wetu sio kusumbuka kiasi hiki, lakini bahati mbaya hii ndio CCM haikukaa hapa kwa maslahi ya Wazanzibari, imekaa hapa kwa maslahi ya ukoloni. Sisi tunasema kwamba lazima CCM iondoke. Wakati umefika CCM iondoke. Wakati umefika CCM ifanyaje? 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 Iondoke. Hiyo tunasema sasa basi, delete CCM. Sawa? Vipi? Delete CCM, ondoa CCM. Unataka ubaguzi uondoke Zanzibar, ondoa CCM, au sio? Sasa mimi nalikwambieni, nyie mnanijibu ondoa CCM, sawa? Ukitaka ubaguzi uondoke Zanzibar, ukitaka unyanyasaji uondoke Zanzibar, ukitaka maonevu yaondoke Zanzibar, ukitaka chuki iondoke Zanzibar, ukitaka husta iondoke Zanzibar, ukitaka dharau iondoke Zanzibar, ukitaka kebehi iondoke Zanzibar, ukitaka jela ya bara iondoke Zanzibar, Ukitaka uonevu Zanzibar uondoke, ondoa CCM, haya yataondoka. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema ondoa CCM, sawa. Ukitaka njaa Zanzibar iondoke, ukitaka ukoloni Zanzibar uondoke, ukitaka ukoloni Zanzibar uondoke. Kwa hivyo tushirikiane kwa pamoja kuiondoa CCM. CCM imebakia siku zake 10 na ngapi? 10 na ngapi? CCM imebakia siku zake 17, au sio? Iondoke, Wazanzibari wapumue. Sawa sawa. Wazanzibari wafanyeje? Wapumue. Kwa hivyo tushirikiane kwa pamoja Wazanzibari, bila kujali vyama vyetu, bila kujali chochote kile, tuangalie maslahi ya Zanzibar kwanza. Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar! Basi ndio vitu. Wananchi amkeni, Pemba na Unguja. Wananchi amkeni. Tafrani hii iondoke, tunataka nchi yetu sawa. Kwa hivyo tuamke, amkeni Pemba na Unguja, Wazanzibari tuamke. CCM haina heri na Zanzibar, imeshakaa miaka 43, hakuna jema tuliloliona. Sasa basi, tarehe 27 asubuhi, ukishasali salatu alfajiri, funga safari, nenda kituoni kwa raha zako, wala usiogope, nenda kachague Maalim Seif. Sawa? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Wanakwenda 27, tunakwenda 27. Wakienda na 28, tunakwenda tena 28, au sio? Hakuna kuzubaazubaa hapa, sawa sawa. Tarehe 27 ukishasali, funga safari, nenda kituoni tukapige kura zote. Sawa hapo? Kama tumekubali sote tarehe 27 kwenda kupiga kura, mikono juu barabara. Tarehe 27 tunapiga kura sote, sawa sawa. Tarehe 28 sote, sawa sawa. Kwa hivyo sote tusaidiane, tunakwenda kupiga kura tarehe 27 mapema tu. Haiwezekani kutaka kutupiga bao, au sio? Mwaka 2020 basi tena, basi imetosha, basi. Sasa hapa Maalim Seif tumchague awe rais wa Zanzibar. Zanzibar ipate mamlaka yake, Zanzibar tupate raha na furaha, njaa iondoke, vijana wapate ajira, kila kitu kiwe supa kama Singapore. Safari ya Singapore itaanza upya mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu hamna kulala, sawa sawa. Je, mko tayari? Mko tayari? Mikono juu kama mko tayari. Asanteni sana. Tumpokee Maalim Seif sasa. Simba, Simba, raisi, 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 raisi.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, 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 chombo karibu kitatia nanga inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuzungumza, naomba kwanza niwatambulishe wagombea wetu katika majimbo mawili ya wilaya Kusini. Tunaanza kwa jimbo la Makunduchi. Makunduchi kuna wadi mbili, wadi ya Tungoni, mgombea wetu ni ndugu Masudi Makame Mganga.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Namwona Masudi huyo, ndiye huyu anafaa kuwa diwani, mutamchagua, mutamchagua, kwanza kuchagua. Wadi ya Muyuni, mgombea wetu ni ndugu Pandu Muhammad Pandu.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Namuona ndugu Pandu huyo yaelekea kwa diwani, kwa hivyo anafaa mtamchagua, mtamchagua. Mgombea ubunge Makunduchi ni ndugu Isa Pandu Isa. Namuona mimi, namuona kama machachari hivi, anafaa kuwa mbunge, mutampeleka Dodoma, mutampeleka Dodoma, mtamchagua. Kwa hivyo mtamchagua. Mgombea uwakilishi jimbo la Makunduchi ndugu Aziz Muhammad Ali.
Piga makofi. Haya, peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera. Wanangu, haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera.
Ndugu Aziz namnaona huyo? Ndugu Aziz huyo eh? Ndiye ndugu Aziz huyu anafaa kwenda barazani, mutampeleka baraza la wawakilishi, mutamchagua, wala kuchagua. Sasa tunakuja jimbo la Paje. Jimbo la Paje kuna wadi mbili. Wadi ya Jambiani, mgombea wetu ni ndugu Salama Abdallah Ibrahim.
Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza, twende Sefu anakuja, Sefu anang'ara, Sefu anakuja kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Namuona ndugu Salama huyo, ukimchagua huyu mtakuwa salama nyote, sawa sawa. Wewe mtamchagua, mtamchagua wala kuchagua salama. Mgombea Wetu wadi ya Paje ni ndugu Ali Dawa Simai.
Sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Namwona ndugu Ali Dawa huyo anafaa kwa diwani, anafaa kwa diwani, tutamchagua. Katika jimbo la Paje mgombea wetu ameenguliwa, na ndio yule aliyekuja hapa akajieleza, lakini namtoa wasiwasi na wengine wote walioenguliwa wasiwe na wasiwasi. Rais Maalim Seif hawatosahau hata siku moja. Sawa sawa. Sasa mgombea uwakilishi jimbo la Paje ni ndugu,
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi.
namuona ndugu Alkasim, namuona ndugu Alkasim, tutampeleka baraza la wawakilishi, tutamchagua, tutamchagua. Ndugu wa Zanzibar wenzangu, naomba kwanza niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kutuweka hai, akatupa uzima na leo akatuwezesha kufika kwa wingi sana katika viwanja hivi vya skuli ya Paje. Alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam ziende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nisiwe mwizi wa fadhila, naomba niwashukuruni nyote mlioacha shughuli zenu mbalimbali mkaamua kuja kutusikiliza, na tunawapa ahadi gani ikiwa mtatuchagua. Asanteni sana, nawashukuruni sana. Nawashukuru viongozi wa majimbo yote mawili pamoja na uongozi wa mkoa kwa kuandaa vizuri mkutano huu. Tumekuja salama, inshallah tutamaliza na tutarudi makwetu salama usalimini inshallah. Niwashukuru wote waliotoa burudani. Nadhani mnakubaliana na mimi kidogo, kabla ya kuanza shughuli tumeweza kuburudika kidogo, au sio? Basi naomba tuwashukuru kwa makofi mengi sana wote kabisa.
Piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Ndugu wa Zanzibar wenzangu, jana pale kwa binti Amran nilizungumzia masuala ya elimu, sikumaliza na nikaahidi nitaendeleza leo hapa, lakini kwa ufupi nilisema serikali ambayo naiongoza itahakikisha kwamba kiwango cha elimu Zanzibar kinapanda. Tutahakikisha kwamba tutakuwa na majengo mazuri yanayostahiki kuitwa skuli, sio mabanda. Nikasema mtakuwa na vikalio vya kutosha, sawa sawa. Na nikasema mahitaji yote ya mwanafunzi kuanzia chekechea mpaka high school, serikali ndiyo italipia gharama zote hizo. Mzee utaweza Kupumzika. Nikasema wewe mzee ni mlipa kodi, au sio? Na maana ya kodi, kodi zitumike kwa maendeleo yenu, sawa sawa. Kwa hivyo serikali ya Maalim Seif haitawakamua tena, sawa sawa. Vijana wenu watapata mabuku, watapata penseli, watapata vitabu bila wewe utakiwa uchangie chochote, sawa sawa. Kila kitu free, sawa sawa, kila kitu nini free. Nikasema vile vile tutawashughulikia walimu wetu, walimu wetu tutawashughulikia, kwa sababu sasa hivi walimu wamefanywa ni handkerchief, mambo yote walimu. Kuna mkutano wa CCM, walimu lazima wende, yaani kama mtumwa, mwalimu kama mtumwa, hana uhuru. Serikali itakayoiongoza itawakomboa walimu, sawa sawa. Nikasema kwamba hakuna atakayelazimishwa kwenda kwenye mkutano wowote ule, sawa sawa, mtu ataamua mwenyewe. Lakini nikasema vile vile kwamba na walimu wa madrasa wataingizwa katika orodha ya wafanyakazi wa serikali wanaolipwa na serikali. Sasa niongeze nyingine juu ya walimu. Walimu wakitaka kujiendeleza kimasomo wanapata uzito mkubwa sana. Ndio kupata ruhusa ni kazi kubwa, halafu wanatakiwa ama wajilipie au wachukue mkopo, sawa sawa. Mkopo ni kama gereza, sawa sawa. Nataka niwaambieni ndugu yangu Hussein Mwinyi ambaye ni mgombea CCM, katika mikutano yake na kukutana na vikundi mbalimbali alikutana na walimu. Kuna mwalimu mmoja akasimama akamwambia, mheshimiwa mgombea, unaniona nimeandikwa? Nakuona. Akamwambia, mimi na digrii ya pili, yaani masters degree, miaka 5 sasa, tangu 2015 ninayo masters. Hapa ndipo mshahara wangu baada ya kukatakatwa na ilichukua nyumbani ni shilingi 416,000 tu basi. Laki ngapi? 416,000. Akamwambia nakusudia kuendelea kuchukua digrii ya tatu ya PhD, lakini anategemea mkopo milioni ngapi? 13. Sawa sawa. Sijui nikimaliza kama nitakuwa nacho cha kuondoka nacho kwenda nyumbani. Na mimi kwa sababu ni msomi katika familia yangu, kila mmoja anategemea mimi. Sawa sawa. Hiyo ndiyo hali ambayo kaieleza, na bwana mkubwa akasema, nimekusikia, nimekusikia. Hakuniambia mimi, hakuniambia mimi, lakini namwambia walimu wote, ilikuwa kwa sababu mmeitwa na mtu wa CCM na lazima mwende, ukenda CCM watavisikia na kuifanyia kazi. Hawawezi hata siku moja, hawawezi. Kwani nani kusababisha yote haya? Si CCM hiyo hiyo. Wewe ukisikia CCM mgombea, hata awe ni dhahabu, akishaingia kwenye mfumo
hawezi kufanya chochote kabisa. Sasa hakukwambia sisi, lakini sisi tunajua hicho ni kilio cha watu wengi Zanzibar. Kwa hivyo napenda niwape ahadi watu wote ambao wamechukua mikopo kuendeleza na masomo. Kwanza tukiingia serikalini, inshallah, inshallah mikopo yote naifuta kabisa kabisa.
Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Na hiyo tu, wale ambao tayari wanadaiwa, wale wanadaiwa, nawaambia sasa endeleeni kutunza sanduku zenu. Na anaingia sasa kutoka mwanzo tutakuwa na mfuko wa elimu, sio mkopo, mfuko wa elimu ambao utakufanya wewe uendelee na kusoma mpaka mwisho wa uwezo wako, sawa sawa, mpaka mwisho wa uwezo wako, na serikali haitakudai hata senti moja, sawa sawa. Na wale walimu kama ilivyo katika idara nyingine, maana katika idara nyingine wanaokwenda kusoma idara zao zinawalipia pamoja na mishahara yao. Kwa nini walimu peke yao waonewe? Why? Why? Nasema nao Wizara ya Elimu itapata maagizo kutoka kwa Rais. Kila mwalimu anayetaka kwenda kusoma ende akasome na msimdai chochote kabisa. Sawa waheshimiwa? Kwa hivyo nasema mwalimu, kama nilivyoahidi juzi kwamba kuna idara ambazo ni lazima zizingatiwe. Mwalimu ana kazi ngumu, kweli uongo? Daktari ana kazi ngumu, sawa sawa. Hawa wote mishahara yao itakuwa ni maalum kutokana na kazi zao, sawa sawa. Lakini nasema hata vikosi vyetu wala askari wa vikosi msitiwe fitina mkaambiwa kwamba Seif atawafukuza. Maalim Seif anataka watu wapate ajira, sio kuwatoa kwenye ajira, sawa sawa. Nawaambia na wao watazingatiwa, kwa sababu tutafanya mabadiliko makubwa katika vikosi, lakini wote waliomo hakuna hata mmoja atatolewa. Kwa mfano niwaambie, KMKM sasa itakuwa ni Coastal Guard, sawa sawa, kulinda mwambao wetu, sawa sawa, na vikosi vingine vyote hivyo tutafanyia mabadiliko ya mfumo ili watumikie Wazanzibari wakiwa na wao wamefurahi. Na niliwahi kusema mwaka juzi 2015 kwamba na hawa askari hawa polisi hawa na wengine ambao wamo katika vyombo vya muungano, ambao wamo katika vyombo vya muungano, nikawaambia jamani, na nawaambia tena, na nyinyi tutawaangalia mishahara yenu, kila unapata bara huko, sisi tutaenda sawa sawa, tutaongeza, kwa sababu wewe ni Mzanzibari, unatumikia nani? Wazanzibari, sawa sawa. Kwa hivyo na wewe unahitaji kupata bahashishi, sawa sawa. Unapata nini? Upate bahashishi. Zangu, kasoro nyingine ambayo ipo ni mitaala. Mitaala imepitwa na wakati. Mitaala hii msingi wake ni tangu enzi za ukoloni. Matokeo yake yanapewa uzito na umuhimu mambo ya nje kuliko mambo ya ndani. Watu wanajua zaidi wanafunzi wetu Ya region of Great Lakes region in Marekani. Lakini ukimuuliza wanafunzi huu mambo ya Zanzibar hayajui. Sawa sawa. Kwa mfano tumesema tunataka kutumia jiografia ya Zanzibar, pahala ambapo Zanzibar ipo katika dunia, strategic position, kwamba ukimuuliza kijana, we hii Zanzibar unadhani hapo ilipo inaweza kunufaisha nini Zanzibar? Hajui. Sawa sawa. Lakini kwa nafasi iliyopo Zanzibar, kwa nafasi iliyopo Zanzibar, ndio maana tukasema tunafanya Zanzibar iwe kituo kikuu cha biashara Afrika Mashariki na Kati.
Sasa usiweke simu, usinipokee. Hayo ni mambo ya kawaida, yanatokea, tokee. Unanipokea kama mtoto mdogo.
Sawa sawa.
Unanipokea kama mtoto mdogo.
Kituo kikuu cha mawasiliano. Sawa sawa. Tutafungua milango ya biashara. Sawa sawa. Kwa hivyo Zanzibar pale ilipo tu ni rasilimali kubwa, lakini vijana wetu hawa hawajui. Kwa hivyo serikali ambayo mimi nitaiongoza tutafanya mabadiliko makubwa ya mitaala, tutoe elimu inayoendana na nyakati za Zanzibar mpya ambayo tunaijenga. Sawa sawa. Tunataka tuone milango ya uchumi yafunguliwa. Kwa hivyo mambo kama biashara, mambo kama ya utalii, sawa sawa, usafirishaji bandarini na uwanja wa ndege, wanafunzi, hayo maeneo ambayo lazima wafundishwe vizuri, wakitoka pale waweze kufanya kazi popote pale duniani, sio Zanzibar peke yake. Sawa sawa, tutabadili mitaala. Lakini vile vile tunasema kwamba hata ukiangalia sasa hivi ilivyo hali, masomo wanayosomeshwa wanafunzi wetu ni mengi sana. Leo kijana wa darasa la kwanza anasomeshwa masomo manane. Darasa la kwanza maana yake ni kujengea msingi aweze kusoma na kuandika na kuhesabu. Hayo ndio muhimu misingi. Lakini leo sijui kuna science, sijui kuna nini, kuna nini. Darasa la kwanza mzigo mzigo mzito. Sawa sawa. Serikali yangu itapunguza masomo. Sawa sawa, itapunguza masomo. Na wale ambao wanakwenda secondary school, katoka standard 7 anakwenda form 1. Form 1 atachukua masomo mengi, sawa sawa. Lakini form 2, akiingia form 2 anapewa ruhusa kuchagua sasa, baada ya kufikiria mwenyewe na kushauriana na wazee wake na kushauriana na walimu wake, kuona kwamba yeye akiwa mtu mzima anataka kufanya kazi gani. Anataka kuwa jeshi, anataka kuwa injinia, anataka kuwa pilot, anataka kuwa daktari. Sawa sawa. Chagua, ataanza sasa kusomeshwa yale masomo ambayo yatamfikisha kwenye malengo yake. Sawa sawa. Sasa hivi kijana mtoto mdogo anakwenda skuli, hilo koba ambalo analobeba, wote wanakuwa vibongo, wote vibongo, wanachukua mikoba hawaiwezi kwa wingi wa mabuku na vitabu na kila kitu.
Achana nao bana.
Kwa hivyo utaratibu huo tutaurekebisha, sawa sawa. Lakini nalo swala lingine katika elimu ni kwamba, ndugu zangu, elimu ndio funguo wa maendeleo. Bajeti ya elimu, bajeti ya afya itaongezwa sana sana Kidhi mahitaji sawa sawa. Leo katika serikali zetu hizi jambo muhimu kama elimu wanapata 6% 4% ya bajeti. Hapana, bajeti ya elimu lazima ipindukie 20% sawa sawa ya bajeti yote. Lakini jengine ni kwamba wenzetu ambao wamefanya utafiti hasa kule Finland, Finland na Singapore, pale nchi hizi mbili ndio zinaongoza duniani kutoa elimu nzuri ya viwango. Wamefanya utafiti na wameona kwamba ukimpunguzia mwanafunzi masomo anafanya vizuri zaidi kuliko kumburukia. Sasa hivi Finland na Singapore, muda unaotengwa kwa masomo na muda unaotengwa kwa mapumziko ni 50 kwa 50, 50% kupumzika, 50% kusoma. Na inaonekana kwa kweli wakipata mapumziko ya kutosha wana keshi vizuri katika kichwa, sawa sawa. Kwa hivyo na sisi tutaiga mifumo hiyo ili watoto wetu waweze kufahamu. Natokea hapo, Wazanzibari si wajinga, Wazanzibari wana akili. Leo tunafelishwa hapa, wanaofanya mitihani wa Zanzibar wanafelishwa. Kuna dhana hiyo kwamba Wazanzibari wanafelishwa. Na kwa nini? Kwa sababu kijana anafanya mtihani Zanzibar anapata division 4 au division 0, lakini akitoka Oman akifanya mtihani anakuwa namba 1 kabisa, anakuwa namba 1. Sasa tunajiuliza, what happens? What happens? Sasa hiyo inatupelekea kuanza kufikiria, je, Zanzibar hatuhitaji baraza letu mwenyewe la mitihani? Hatuhitaji baraza letu wenyewe la mitihani? Au hatuwezi kushirikiana na nchi zingine ikawa universities au vyuo vikuu vya kutambulikana, wanatoa mitihani wanafanywa katika nchi mbalimbali duniani, na sisi wanafunzi wetu wakafanya mitihani hiyo hiyo. Sisi tulikuwa wanafunzi tukifanya mtihani wa Cambridge University, tukifanya mitihani yake. Sasa nasema kuna uwezekano huo vile vile kuanza kuzungumza na vyuo vingine maarufu na kuheshimika ili kufanya mitihani vijana wetu wakaenda popote pale waweze kutambulikana sawa sawa, au vinginevyo tuwe na baraza letu wenyewe la mitihani sawa sawa. Sasa hayo tunawafanyia tathmini sawa sawa, itakuwa pesa. Sasa tuache elimu, nasema sasa leo niko kusini Unguja. Kusini Unguja kama elimu na matatizo mbalimbali. Kwanza, vijana hamna ajira. Kweli uongo? Kweli uongo? Hamna ajira. Sisi serikali yetu imedhamiria kabisa kabisa kuhakikisha kwamba nimalizapo miaka 5 yangu hakuna kijana ambaye atakuwa hana kazi ya heshima na mapato makubwa kabisa kabisa. Tutahakikisha kabisa. Kusini imezungukwa na bahari, kweli uongo? Wengi wenu ni wavuvi, kweli uongo? Leo mnagombania mipaka baharini, kweli uongo? Kwa nini? Kwa sababu kwanza ya karibu hii imekauka, kweli uongo? Sasa ninyi wenyewe si Wachwaka, asije Marumi, sijui Msimkazi, asende Uzi. Kwa hivyo almradi Cha kubeti cha kupoke. Sasa tunasema ni unapiga radio call hapo hapo Coastal Guard kwa muda usiozidi saa 1 kuja kuwasaidia. Lakini vile vile kusini mmekuwa nyinyi ni wakulima wa mwani, mnalima mwani hamlimi. Leo naambieni bei ya mwani shilingi ngapi?
Mara moja tu ndio.
Ngapi? 500. 500 tu, 500 tu. Basi mimi ninaahidi kule Pemba, niliahidi mwaka wa mwanzo tunaingia, basi bei ya mwani tumepandisha kutoka 500 mpaka 1000. Halafu tutakuwa na viwanda sawa sawa, viwanda vya kuchakata mwani. Mwani utatumika mambo mengi sana. Kwa hivyo ukisafishwa na wakulima mwani watafundishwa jinsi gani kutunza mwani na ni mwani wa aina gani ambao una bei kubwa zaidi. Sawa sawa, mtafundishwa ili na nyinyi mfaidike na jasho lako. Leo wewe unakwenda kulima mwani, hiyo tabu yake, dhiki yake si ndogo, dhiki yake si ndogo kabisa kabisa. Halafu urudi uanike, au sio? Na vyombo vya kuanika hamna, hata chanja hamna. Sasa hiyo hata ubora wake unapungua, sawa sawa. Lakini mkipeta chanja mkautunza kwenye chanja, kwa kweli mwani utakuwa na thamani kubwa, sawa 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 sawa. Lakini vile vile watu wa kusini, hasa Makunduchi, mlikuwa mnafanya kamba nyie, kweli uongo? Ukisokota leo mnafanya, leo mnafanya, hamfanyi kwa sababu serikali imewadharau, serikali imewatupa, sawa sawa. Yaani watu wa kusini wana mambo mengi kufanya na ikawapatia kipato cha heshima kabisa. Wale ambao wanashona kofia za kiua, kofia za nini? Za kiua. Kofia za kiua zina bei sana sana. Kwa nini katika hoteli zetu badala ya kuweka vinyago tu, kwa nini mambo kama haya hayawekwi? Kofia, viungu sawa sawa, mikeka sawa sawa, yote haya ni mambo ambayo yana thamani, lakini serikali imepuuza. Serikali yangu haitopuuza mambo hayo, sawa sawa. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi kwa kweli linasikitisha ni uroho wa viongozi wetu wa CCM na serikali zao. Leo ardhi zote wanazifilisi wao, wanazichukua wao, kweli uongo? Halafu wao wakija wawekezaji ndio wanachukua pesa wao, wanaweza kuuza kiwanja kwa shilingi milioni mpaka 500, 600. Wewe mwenye mali ile wanakupa sana sana milioni 2. Kweli uongo? Sasa hiyo sio unyanyaji? Hiyo sio dhulma? Serikali yangu inasema kwanza, ardhi zote zilizochukuliwa isivyokuwa halali zitarejeshwa, tutarejesha kabisa, tutarejesha kabisa, sawa sawa. Na kama imejengwa hoteli au chochote kile, basi lazima upate compensation au fidia Ya kutosha kabisa. Na nasema kama una ardhi wewe ufaidike maisha sawa sawa. Pamekuja watu wanaitaka serikali, kweli panaweza kujengwa hoteli pale, lazima wewe mwenye ardhi na huyo mwekezaji na serikali muingie mkataba sawa sawa, pesa zake kila kitu, lakini akianza kufanya kazi na kupata faida, faida na wewe una chako maisha sawa sawa. Kama mnavyokubaliana, faida inapatikana 10% ni yako wewe sawa sawa. Muwache mwekezaji atoke jasho, wewe kaa nyumbani miguu juu, mwisho wa mwezi unaletewa chako sawa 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 sawa. Sasa chako wewe hicho unaweza kutumia kwa kuinvest zaidi sawa sawa, au kuendeleza watoto wako na kitu kama hicho. Kwa hivyo mwenye ardhi lazima afaidike yeye na warithi wake sawa sawa, yeye na warithi wake lazima afaidike. Hiyo ndio sera ya ACT Wazalendo. Basi ndugu zangu, nasema madhumuni yetu ni kubadili maisha yenu. Madhumuni yetu ni kubadili maisha yenu. Madhumuni yetu ni kufukuza umasikini na ufukara katika visiwa vya Unguja na Pemba, sawa sawa, kufukuza kabisa kabisa, kila mtu awe na kipato cha heshima, kipato kinachowezesha kuishi na kuweka akiba, sawa sawa, kuishi na kuweka nini? Kuweka akiba, afanye mambo yake sawa sawa. Kijana wa Kizanzibari nataka awe anafanya kazi, kama ni mkulima, serikali itamsaidia, itampa pembejeo, itampa mbolea, kila kitu, itamtafutia masoko, masoko ndani ya nchi na nje ya nchi, sawa sawa. Kijana unalima, ikifika saa kama hizi alasiri, unakuja kupumzika nyumbani, unakoga vizuri, unavaa darsi yako au unavaa jinsi zako sawa sawa, unakwenda kuta pahala kwa kupumzika na vijana wenzako sawa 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 sawa. Kwa hivyo mkulima hakutakuwa mshamba tena, mkulima atakuwa sawa sawa na mtu anayekaa mjini sawa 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 kabisa. Watu wote tutakuwaleta wawe na fursa zile zile na haki zile zile sawa sawa. Hayo ndio mambo yetu ACT Wazalendo. Mtatuchagua, mtatuchagua. Jamaa, niwape siri, niwape siri. Tunajua hawa watu wachanganyikiwe, lazima wachanganyikiwe, maana kwa takwimu mpaka jana, takwimu zao mpaka jana wana 23% tu ya kura mpaka jana, mpaka jana. Maanake nini hiyo? 77 ni ACT Wazalendo. Sasa wao wanataka kufanya manyange wakisaidiwa na kina Chongole hatuwafikisha angalau 53. Hatuwafikisha wapi? 53. Mtaruhusu? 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 Tukasema Chongole, Magufuli akupa kazi ambayo mara hii hutoiweza hata siku moja, sawa sawa. Na kama alivyosema naibu wenu, kama Hamid anasema watakaopiga kura tarehe 27 ni 7,000 tu, si kweli, ni muongo, kwa sababu mabalozi wa CCM wanapita kwa nyumba za CCM wanawaambia tarehe 27 wajitokeze kupiga kura, sawa sawa.
Sasa nasema itakuwa ngoma draw. Wao watakwenda na sisi, wao watakwenda na sisi, wao watakwenda. Mko tayari? Mko tayari? Mtaulinda ushindi wenu, mtaulinda ushindi wenu. Asanteni sana, nashukuru sana.